Karibu Jengua.
Nimefika.
Naona umefika. Najua kuna kitu kimekuleta.
Ndiyo mtabiri.
Natambua kila kitu kuanzia upo njiani.
Najua mtabiri.
Na nilikuwa najua muda huu utakuwa hapa.
Kweli kabisa.
Mimi ndio matandiko.
Ndiyo.
Umefika hapa, mambo yamekwisha.
Eh?
Subiri mimi.
Jamani Mungu. Mimi nitakapokuwa mfalme, mimi nakwambia mtari. Mimi nitakachokifanya hapa kwanza nahakikisha kila mtu anatoa ng'ombe wawili wawili, mbuzi wawili wawili. Kuku. Wewe mfalme gani? Mfano kama mfalme Makwana amefariki hana hata kuku. Wewe mfalme wa gani? Nikiona mtu yote na mwanamke mzuri mimi nawaambia hapa. Wakigombana tu nawaambia mwache ale hapa. Siku mimi namgeuza mke wangu afu asubuhi mimi siwezi kufa maskini.
Mambo yanaisha hapa. Kuisha kabisa.
Mtabiri matandiko.
Sogea nyuma basi. Mimi ndo matandiko mwenyewe.
Haya.
Mwingine photocopy.
Haya.
Umeziona hizi?
Hizi zilizofunuka hizi.
Hizi zilizofunuka hizi. Hawa wananemele wote wanaokupenda. Wote wanakupenda wewe.
Wanipenda mimi? Na hivi viwili vilivyojifunika.
Hivi viwili vilivyojifunika ndo shida kwako.
Ni nani?
Una wasiwasi gani?
Nimeshawajua mtabiri bwana, nimeshajua. Hawa ni wale wazee wa baraza wawili. Hawa wazee mimi wananichimba, hawataki kunipa ufalme, na ninawachukia wale wazee wana roho mbaya. Mimi wale nikipata ufalme cha kwanza na wafunga kwenye mti wa mkuyu. Wanatandikwa bakola wale mpaka asubuhi, kuanzia jioni mpaka asubuhi.
Hapana Jengua.
Mimi siwezi kuacha.
Sio hao unaowafikiria wewe. Naomba unisikilize mimi. Mimi si ndio mtabiri? Nakutabiria. Basi mambo ya, yani wewe lazima upite.
Kwa mimi ndio mfalme mpya wa wana ardhi ya Nemele.
Ndio.
Mimi naitwa Mfalme Jengua.
Wewe mfalme Jengua.
Nikipata ufalme, na najua nitaupata kwa utabiri wako, jambo la kwanza kabisa na kuhakikishia kwamba hapa nyumbani kwako utakuwa una ng'ombe wasiohesabika. Maana mimi nitaambia na kijiji tu ni ng'ombe wewe, lete ng'ombe wawili wewe, wawili wewe. Lazima uwe na ng'ombe.
Ila jitahidi sana uwe nao makini hao watu wawili.
Niwe nao makini. Hawa ni wezi, wana nini wale bana?
Na hawawezi wakakuweza.
Wana nini bana?
Unajua mume wangu, tusipokuwa makini tutakikosa hichi kiti. Ukizingatia sheria ya ardhi hii ya Nanemela, mwenye haki ni ba mdogo na si mjomba. Basi unapaswa kuwa mjanja sana. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa vizuri sana. Nimekuelewa yote uliosema.
Sio umenisikia tu naishia hapa hapa.
Mimi nimekuelewa. Ni kweli kabisa. Yule mwenzangu ni udugu wa kiumeni, mimi udugu wa kikeni. Na ndo anapaswa akalie kiti. Lakini madhali umeniambia mke wangu, umefanya vizuri yote uliosema. Lakini niachie mimi nitaifanyia kazi.
Haya, nitaona na nitashukuru kama utayafanyia kazi. Mimi nataka niwe malkia.
Mimi ndo msisi wa msisini.
Haya.
Madhali wana ardhi yote ya Nemele wananikubali mimi, niachie mimi.
Sawa, hapo wanakukubali wewe. Lakini tukiangalia kiundani, haupaswi kulisi wewe kile kiti. Anaopaswa ni mzee Jengua. Sasa je, utafanyaje ili ukalie wewe kile kiti?
Hilo nimeliona kwamba yule udugu wa kiumeni, mimi mjomba udugu wa kikeni.
Umeliona eh? Okay, kama umeliona sawa.
Lakini nakuhakikishia kwamba niachie mimi. Mbona hutaki kunisikia wewe? Niachie mimi.
Sawa mume wangu, mimi nimekusikiliza. Nilikuwa tunakukumbusha uangalie mbele na uko nako. Sio tukaangalia tu hapa tukasema unafaa, unafaa, wakati kabisa sheria inajulikana na inaonekana kabisa kwamba wewe huwezi kukalia kile kiti.
Basi niachie.
Anayefaa ni ba mdogo na wewe ni mjomba. Basi akili kichwani mwako mume wangu, mimi nimemaliza.
Sasa mzee Mwarabu na mzee Mwiba, hivi mnachelewa nini kumtangaza mfalme jamani? Najua mimi kwa mfano nikiupata ufalme nitafanya mambo mengi sana. Kila siku na ng'ombe, wale wenye ng'ombe wengi wanagawia wenzao, kila mtu awe na ng'ombe.
Wale wenye mbuzi ambaye hawana mbuzi, kila mtu awe na mbuzi. Alafu kulima leo tunalima shamba la sijui la nani, kesho shamba la nani, kesho la Dimbwengili, kesho kutwa mimi kisakazi, sijui la Diwingi hadi Longwa, sijui la Tovukulu, sijui la Sambinigwe, sijui la kila siku hivyo hivyo. Tukilima wengi tunahakikisha kwamba tutakuwa na yani kilimo kitakuwa kimekolea sana ndani ya mji wetu.
Lakini sasa unajua hii ardhi yetu ya Nemele hii ina utaratibu, mila na desturi inabidi zifuatwe. Alipokufa huyu mfalme Makuana, zile siku 40 hazijafika. Na bahati nzuri sera zako zinaonekana zinaweza zikawashawishi wazee, au unasemaje bwana?
Sawa sawa.
Hey!
Siku zenyewe zimebaki mbili tu.
Siku mbili. Unajua mimi kama nilivyosema
Bwana Jengua vipi tena?
Tumbo! Tumbo!
Bwana Jengua, hauna tuletea michezo. Eh? Bwana, hebu mshikeni. Bwana Jengua.
Mlazeni chini.
Mweke mkono. Mzee Mwarabu, Bwana Jengua tuko naye tena.
Eh?
Hichi kiti ni kigumu, hichi kiti ni kigumu, tunawaeleza wafuate taratibu. Hichi kiti ni kigumu bwana Mwarabu. Zilikuwa zimebaki siku 2. Sasa inabidi tuongeze tena siku 7.
Lazima ziwe hivyo, tuongeze siku 7 achague.
Inabidi tuwafahamishe wakina mzee Jamali, wakina mzee Mapunda, wakina mzee Falfa waje tukae chini tuongeze siku 7.
Usimsahau mzee Mnyani.
Na mzee Mnyani inabidi awepo.